Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tetesi za soka barani Ulaya Jumanne ya Mei 25 mwaka 2021. Sancho, Bale, Hazard, Dele Alli, Lingard, Ramsey wapo mbioni kutimka kunako vilabu vyao, wengine wakitolewa kwa mkopo. Winga wa Borussia Dortmund Jadon Sancho anahusishwa na Manchester United kwa msimu wa pili sasa. Je, unadhani unakuwa usajili bora kwa Manchester United endapo atanyaka saini ya nyota huyo? Lakini huku Borussia Dortmund wamemwambia winga huyo wa England Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 21 kuwa anaweza kuihama klabu hiyo katika dirisha la usajili la majira haya ya joto. Meneja wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ameweka kipaumbele katika kumsajili Sancho baada ya msimu huu kukamilika, japo baadhi ya wachezaji wake wanaishawishi klabu hiyo kumsajili kiungo Aston Villa na England Jack Grealish mwenye umri wa miaka 25. Kiungo mshambuliaji wa Aston Villa Jack Grealish naye pia ni kipaumbele cha usajili wa Solskjaer endapo mabosi wa klabu hiyo wataridhia kutoa mkwanja tajwa ili kupata saini hizo. Real Madrid wako tayari kupokea ofa za timu zitakazotaka kuwasajili winga wao Wales Gareth Bale umri wa miaka 31 na kiungo mshambuliaji Mbelgiji Eden Hazard mwenye umri wa miaka 30. Hazard anataka kurejea tena Chelsea ambako aliondoka na kujiunga na Real Madrid mwaka 2019. Onekana kutokuwa na msimu mzuri kwa nyota huyo, hivyo anataraji kurejea darajani. Je, unadhani Thomas Tuchel atakubali kumpokea mwana huyo mpotevu? Klabu ya Tottenham Spurs ina mpango wa kumuuza kiungo wao mshambuliaji Dele Alli mwenye umri wa miaka 25 huku apigwa marufuku kwa kuonyesha ishara ya kidole cha kati, kwani ishara mbaya sana na ambavyo ipo kinyume na sheria za soka. Wakati huo mshambuliaji machachari Luis Suarez anasema ataendelea kubakia na mabingwa wa La Liga msimu huu ambao ni klabu ya Atletico Madrid, licha ya kwamba mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 34 kutoka Uruguay amekuwa akihusishwa na taarifa za kurejea katika klabu ya Liverpool. Klabu ya West Ham United ina hofu na Manchester United watazuia kusaini mkataba wa kudumu na winga wa England Jesse Lingard. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 ameivutia timu hiyo ambayo amechezea kwa mkopo katika msimu huu. Je, nafasi ya Lingard endapo atarejea kunako mashetani wekundu, nafasi yake tunaiona wapi kama sio kubaki West Ham? Wakati huo Juventus wako tayari kumuuza mchezaji wa safu ya kati kutoka Wales Aaron Ramsey mwenye umri wa miaka 30, huku Ousmane Dembele amebakiza mwaka mmoja mkataba wake kuisha Barcelona. Barcelona wanajiandaa kuanzisha mazungumzo mapya juu ya mkataba huo na mshambuliaji Mfaransa Ousmane Dembele. Mkataba wa mchezaji huyo wa miaka 24 unaisha katikati ya mwaka 2022. Je, unadhani ni wakati sahihi wa Dembele kwenda kutafuta changamoto na malisho mapya nje ya Barcelona? Acha tusubiri kitakachojiri baada ya msimu kuisha. Barcelona na Bayern Munich zinajaribu kusaini mkataba wa kiungo wakati wa Liverpool na Uholanzi Georginio Wijnaldum mwenye umri wa miaka 30 wenye kipaumbele huru cha uhamisho baada ya mkataba wake na Liverpool kukamilika msimu huo. Meneja wa Newcastle Steve Bruce amesema wazi kuwa atabisha hodi mlangoni kwa ajili ya fedha za uhamisho kabla ya kipindi cha dirisha la usajili wa wachezaji, huku kipaumbele chake kikuu kikiwa ni uhamisho wa kiungo wa Arsenal na England mwenye umri wa miaka 21 Joe Willock. Newcastle wamefufua tena nia yao ya kumchukua kiungo wakati wa Celtic Mfaransa Olivier Ntcham. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 amekuwa yupo kwa mkopo kule klabu ya Marseille. Na hizo ndizo tetesi za usajili za soka barani Ulaya. Jina langu naitwa Almanus Masenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Almanus Masenga ili wa kwanza kupata zile story mbalimbali zinazohusu michezo na kadhalika. Lakini pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.